Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo, ninamshukuru Mungu kwa rehema na fadhili zake kuu katikati ya maisha yetu. Ametutunza, ametujalia siku nyingine nzuri. Ni tumelala, tumeamka, ametupa neema ya kuwepo. Nikupongeze wewe ambao umepata neema ya kuweza kuiona tena siku nyingine. Hatukustahili kuwepo, ila Mungu wa mbinguni ametuhurumia akatukirimia siku ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Nikupongeze sana mpendwa wangu, na nikukumbushe tu kwamba una sababu ya kumwambia Mungu asante, kwa sababu si kwa uweza wala kwa nguvu, ni huruma za Mungu isiyochunguzika ambazo zimetufadhili na kutukirimia siku ya leo nyingine mpya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nikukaribisha mpendwa wangu katika nuru yetu ya siku. Na ni lango la wiki, ni lango la siku, na pia nikukumbushe kwamba ni mwendelezo wa maombi yetu ya siku 21, maombi ya mwaka 2025. Kwa hiyo nikukaribishe mpendwa wangu, tuingie kwenye maombi, na zaidi ya yote neno litakalotuongoza linapatikana katika kitabu cha Marko, kitabu kile cha Marko, kitabu cha Marko sura ya Marko, ina karatasi yangu imejifunga. 14, Marko 14:38. Marko 14:38. Neno la Mungu linasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, mwili ni dhaifu. Narudia, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, mwili ni dhaifu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tukeshe na kuomba tusije tukaingia majaribuni. Hiyo ndio pointi yangu. Kesha kiomba usije ukaingia majaribuni. Kwa hiyo kumbe maombi yanaweza kunisaidia mimi nisiingie majaribuni. Au maombi ni mlango wa kunitoa kwenye majaribu. Sasa kama maombi ni mlango wa kunitoa kwenye majaribu, ninaweza kutumia maombi ili nisiingie kwenye majaribu. Natumia maombi yangu kutengeneza mazingira ambayo yatanifanya nisiingie kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ninachotamani kwenda kuomba leo, tutakwenda kuomba kwa ajili ya mwaka 2025. Mungu atusaidie tusiingie kwenye majaribu. Mtego wowote ambao utategwa, Mungu atuokoe nayo, tusidumbukie katika hiyo mitego, tusinaswe na mitego. Jaribu lolote lisituweze, bali tuwe na neema ya kutusaidia kuto kuingia kwenye hayo majaribu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Basi tuende mbele za Mungu. Kitu cha kwanza, mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo mpya. Jambo la pili, omba toba. Jambo la tatu, omba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Jambo la nne, ombea lango la siku na ni lango la wiki pia. Jambo la tano, omba kwa ajili ya huo mwaka 2025. Basi twende mbele za Mungu tuombe. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kukutukuza Kristo Mfalme. Asante kwa kutuwazia mawazo yaliyo mema. Uweza na mamlaka vyote ni vya kwako. Asante kwa ajili ya siku ya leo nzuri ambayo umeifanya. Tulilala kama wafu, lakini kwa rehema yako umeruhusu pumzi yako iwepo tena. Mungu, ninakushukuru kwa sababu unatupenda. Baba, asante kwa ulinzi wa familia zetu, watoto wetu, waume na wake, na kazi na kila kinachotajwa kwa majina yetu. Umetupenda, umetutunza, umetulinda, umetupigania, umetuepusha na mabaya yote. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Sante Mtakatifu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu unaweza. Sante Mungu kwa kutuwazia mawazo yaliyo mema. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu unaishi. Heshima na nguvu na utukufu Baba, vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa milele, Mfalme wa falme, Baba wa utukufu, Mungu mwenye enzi yote, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayesema ulali wala usinzii kwa ajili yetu na unajishughulisha sana na mambo yetu. Tumeuona wema wako na tumeziona fadhili zako. Matendo yako ni makuu kwetu. Mafumbo yako ni ya ajabu katikati ya maisha yetu. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu unatutetea. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Peke yako mtakatifu, peke yako ni Bwana, peke yako unaishi, peke yako unatenda katika jina la Yesu. Asante Mungu wa rehema, asante Mungu mtakatifu, asante Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye nuru na mwanga wa njia zetu. Wewe peke yako unastahili sifa za moyo. Wewe peke yako ni Mungu unayestahili kuabudiwa, kuinuliwa na kutukuzwa. Ni wewe peke yako Kristo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Mungu wa rehema, mfalme wa falme, Baba mwema, ninakushukuru kwa sababu umefanya. Ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu hukutuacha. Usiku kucha umekuwa pamoja na sisi. Tumelala kama wafu kwa neema na rehema zako. Umeruhusu pumzi yako iwemo ndani mwetu. Baba, jina lako litukuzwe. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako mtakatifu. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Baba, unastahili sifa za moyo. Tunakushukuru Bwana, ninakushukuru kwa rehema zako, ninakushukuru kwa ajili ya siku, ninakushukuru kwa ajili ya lango hili la wiki. Ni wiki nyingine e Bwana, umetujalia kuimaliza wiki ya jana salama. Umetutetea, ulikuwa nasi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Baba, ninakushukuru. Tazama ni Jumatatu ambayo ni lango la wiki hii tena. Tarehe 9 ya mwezi wa 12 ni siku ya 8 ya maombi yetu ya siku 21. Baba, tumeuona wema wako na fadhili zako ni kuu mno katikati ya maisha yetu. Matendo yako ni ya ajabu kwa Baba. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Heshima na mamlaka na nguvu ni vya kwako peke yako mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, ninasema asante kwa sababu unatujali. Nasema asante kwa sababu unatupenda. Nasema asante kwa sababu unatutetea. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza vyote ni vya kwako Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Baba, umekuwa mlinzi wetu, wewe usiyelala, usiyesinzia, unayejishughulisha sana na mambo yetu. Tumeuona wema na fadhili zako, tumeuona mkono wako, tumeuona uaminifu wako, tumekuona Baba ukitenda, ukifanya. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu sana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mkuu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba, sante kwa huruma zako, sante kwa fadhili zako, sante mtakatifu. Baba, tunakutukuza, ndipo tunakuja mbele zako Baba katika jina la Yesu. Nashuka na mbele zako na kuomba toba na rehema. Mungu, nakusihi utusamee, turehemu, tusafishe, tuoshe kwa hisopo ya damu yako. Mungu mwenye rehema, mfalme wa amani, Baba utukufu, Mungu wa Israeli, ninatubu e Bwana na kuomba rehema. Umesema tutubu na kurejea ili dhambi zenu zifutwe. Mungu wa rehema, Baba wa mbinguni, ukafute kila dhambi, uovu na hatia, chochote ambacho unakitazama kinachotutenga mbali na uso wako. Ninakusihi Baba katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, mtakatifu Bwana, Baba utusamee, tutakase, tuoshe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ni wewe peke yako Bwana uliyetuahidi neema na rehema pale tunapotubu, na ukasema karibia vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nasimama na damu ya mwana kondoo, ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya familia yangu, natubu kwa ajili ya watu wote wa nyumbani mwangu, natubu kwa ajili ya mume wangu, watoto wangu, natubu kwa ajili ya nafsi, mwili na roho. Baba, ukatuhurumie. Ninatubu Mungu, tusamee, tutakase, tuoshe kwa hisopo ya damu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu wa mbinguni, mfalme, katika jina la Yesu ninakusihi Mungu wa milele, Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Mungu mkuu, Mungu mwema, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye enzi yote, katika jina la Yesu ninatubu kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikiliza mahali popote alipo. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yake. Ninaomba toba na rehema Kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya kazi zake na biashara zake. Ninaomba toba, e Bwana Mungu, nakusihi uturehemu, utusamee, tutakase katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunatubu hata kwa ajili ya ndugu zetu walioko mbali nasi, walio wadhaifu, wagonjwa, wenye shida mbalimbali, maana umesema imewapasa walio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu. Baba, tunasimama mbele zako tukiwa na damu ya Yesu. Naomba rehema, ninaomba msamaha e Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ambaye ni mwaminifu na wa haki, wewe ambaye ni Mungu mkuu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Jehova Rafa, Jehova Jire, Jehova Shama, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Riko saka ripo shando mandire mandara makoria rapa sikikinda ramakoria rapa saya, kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu mfalme, najinyenyekesha kwako e Bwana. Ninakushukuru kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Asante kwa kutusamee, asante kwa kutuhurumia na kutukubali katika jina la Yesu. Najidhabihu kwako tena Baba asubuhi ya leo, nikiomba nguvu na uweza wako, maana umesema tukutake wewe na nguvu zako. Ninakutaka wewe Kristo mfalme, Mungu mwenye mamlaka na uweza na nguvu zako e Bwana. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu, maana umesema wewe unatufundisha, unatushauri, unatuonyesha njia takayoiendea na jicho lako likitutazama. Baba, ninakusihi Roho Mtakatifu ukatuonyeshe njia zako, ukatufundishe sawasawa na fadhili zako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ni wewe peke yako mtakatifu, ni wewe tu Bwana utusaidia, ni wewe unayeweza kutuongoza na kutuokoa katika jina la Yesu. Nasimama katika lango la siku ya leo na katika lango la wiki hii mpya tunaenda kuianza ya tarehe 9, Mungu mtakatifu mfalme, na katika lango la wiki inayoenda mpaka tarehe 15, nasimama katika lango la wiki na lango la siku na iachilia damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, umesema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Kila uovu uliopangwa, uliokusudiwa, ulioratibishwa kwenye ulimwengu wa roho, Baba, katika jina la Yesu, huo uovu ukaharibiwe na kubatilishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninabatilisha kila uovu, ninabatilisha chochote kiovu ambacho kimepangwa juu yangu, watoto wangu, mume wangu, kazi yangu, utumishi, juu ya baba yule na mama yule na kijana wa kike na wa kiume, juu ya familia zetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara, chochote kilichopangwa kwa damu ya mwana kondoo ninakiharibu na kukibatilisha. Ninatengua kila mashauri yao, maana Bwana wewe ndio unayetengua mashauri yao. O Mungu wa rehema, mfalme, ninabatilisha chochote ambacho kimekusudiwa kilicho kinyume na Mungu aliye hai dhidi yetu. Baba, na kiharibu na pangua na vuruga kwa damu ya mwana kondoo. Umesema mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Kila gugu iliyopandwa kwa ajili ya lango la siku ya leo, kwa ajili ya wiki hii, ili litupate ndani ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili, iliyopangwa katika masaa ya siku ya leo, katika lango la asubuhi, lango la mchana, lango la alasiri, lango la jioni, lango la usiku, napita na damu ya Yesu katika malango, napita kwenye kuta zake, napita katika jina la Yesu, ninapita na damu ya mwana kondoo nikipangua kila uovu, kila uharibifu uliopangwa, maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Mungu, nakusihi kwa shauri lako Baba, utuhurumie, ukapite Mungu mtakatifu, shauri lako ndio likapate kusimama, shauri la giza likaharibiwe, shauri la waovu likabatilike, shauri la shetani likatenguliwe, shauri la waganga likavurugwe kwa damu ya mwana kondoo. Kila shauri livurugwe na kuharibiwa, kila shauri livurugwe na kuharibiwa, kila shauri la watesi likaharibiwe, kila shauri la waganga likavurugwe, shauri la watuchukiao likaondolewe kwa damu ya mwana kondoo. Hayo mashauri yao yabatilike, hayo mashauri yao yabatilike kwa damu ya mwana kondoo, yabatilike zidi ya watoto wangu, yabatilike zidi ya mume wangu, yabatilike zidi ya mama yule na baba yule. Hayo mashauri yao yakabatilike kwa damu Ya mwana kondoo. Mungu uliye hai mtakatifu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu wa rehema, mfalme wa amani, Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, hayo mashauri yao yanabatilika, ninayatengua na yavuruga. Mashauri ya waganga yanavurugwa, mashauri ya watuchukiao yanavurugwa, kila neno ovu lililotamkiwa linavurugwa na kuharibiwa, linavurugwa na kuharibiwa katika jina la Yesu. Ninavuruga kabisa kwa damu ya mwana kondoo, ninavuruga hayo mashauri, ninatengua hayo mashauri, ninapangua kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninapangua kwa damu ya mwana kondoo. Baba, chochote ambacho kimepangwa, kilichokusudiwa kinyume na Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, kikaharibiwe na kuvurugwa, kikatenguliwe sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mfalme wa falme, Baba wa utukufu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, ninakwenda kinyume na kila mkakati wote uliopangwa, uliokusudiwa, chochote kilichonenwa, maana umesema semeni neno na linabatilika, fanyeni shauri, semeni neno na litakuwa, fanyeni shauri na linabatilika. Kila neno ovu lililotamkwa juu yetu linabatilika na wala halitakuwa na wala halitasimama. Makusudio yao yanabatilika. Mungu unayetengua mashauri ya watu, unayefanya maarifa ya waganga kuwa ujinga, Baba, katika jina la Yesu, mashauri yao na maarifa yao yawe ujinga kwa mamlaka ya jina la Yesu, yabatilike kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Yanavurugwa dhidi ya ndoa zetu, yanavurugwa juu ya kazi zetu, yanavurugwa juu ya biashara zetu, yanavurugwa kila mahali, yanatenguliwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo, yanatenguliwa kwa moto katika jina la Yesu. Na ikomboa hii siku kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninang'oa chochote kilichopandwa, maana imeandikwa, panda usilolipanda Baba wa mbinguni linang'olewa. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, nang'oa chochote kilichokusudiwa, kilichopandwa, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Ninaangusha chochote kilichoinuka, kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, mawazo mabaya, mikakati yote ya giza inaharibiwa kwa damu ya Yesu, inaharibiwa kwa damu ya Yesu, inaharibiwa kwa moto katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, mfalme, Mungu mwenye enzi yote, takatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Riko saka ripo shando riando ribo saya resandara makoria rapa kosikikando rimokoria rapa sakato rikikando romokoria. Naangusha hayo mawazo mabaya, chochote kilichokusudiwa kiharibiwe na kutenguliwa, kiharibiwe na kutenguliwa, kiharibiwe na kutenguliwa, kiharibiwe na kutenguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele, Mungu wetu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Risandara makoria ripoposika katoramanda risandara makoria, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mfalme mwema, Baba utukufu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe unayeziumba mbingu na nchi, ninakusihi Bwana, ingilia kati chochote kilichopangwa ili kitupate siku ya leo, hakitatokea, hakitatupata, kwa kuwa imeandikwa mabaya hayatatupata. Kila baya lililopangwa, roho za ajali, mauti na uharibifu, mikosi na hasara, vyote nabatilisha. Madeni ya kila namna nabatilisha kwa jina la Yesu. Hakuna baya litakalotokea kwetu. Ninafuta katika malango yetu, lango la siku, ninafuta lango la wiki, naondoa kabisa kwa damu ya Yesu. Ninavuruga kila kalenda zote za uovu, mikakati yote waliokaa vikao, walioandika nyaraka zao, wakaweka na sahihi zao, wakagonga na hiyo mihuri, kwa damu ya Yesu nafuta kila muhuri, hizo saini zinafutwa. Wote walioshirikiana kufanya vikao vyao vinaharibiwa na kubatilika, inatenguliwa kwa damu ya Yesu. Ninavuruga kila kilichopangwa kikaharibiwe zidi yetu, watoto wetu, nyumba zetu, chochote kinafutwa, chochote kinaharibiwa, chochote kinatenguliwa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana, uwe pamoja nasi siku ya leo, uwe pamoja nasi, tulinde, tutunze, tuongoze, tufiche sawasawa na fadhili zako, tufiche sawasawa na ukuu wako, Tufiche e Bwana, tufiche Mungu tutendeaye makuu, wewe ambaye ni mwaminifu na wa haki Baba, ukatuonekanie, maana imeandikwa utatutoa katika saa ya kuharibiwa. Hiyo saa ya kuharibiwa Baba, ukatuokoe kwayo, ukatutoe huko kwa damu ya Yesu, ukatutoe huko kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukatutoe na watoto wetu, ukatutoe na kazi zetu, ukatutoe na kila kilicho cha kwetu Baba, ukatutoe katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu ukatutoe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Baba yetu, Mungu wetu, katika jina la Yesu, wewe ambaye ni mwaminifu sana na wa haki, ninakusihi Bwana uwe nasi, ukatuepushe na mabaya. Tunaombea na ndugu zetu na jamaa zetu Baba, ukawalinde na uovu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na si damu yako ya agano jipya ikapite katika malango yote, ili kuondoa chochote ambacho kuzimu imekikusudia, maana imeandikwa kwa kuwa pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na mwaga damu yako ya agano jipya Kristo Yesu, ikaondoe chochote kilichopangwa, kilichokusudiwa, kilichoratibishwa kinyume na Mungu aliye hai dhidi yetu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninakomboa hiyo saa, dakika na sekunde iliyopangwa kupitisha uovu, iliyopangwa kupitisha mabaya juu ya baba yule na mama yule, juu ya yule kijana, juu ya kazi zetu na biashara zetu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Mungu mkuu, wewe uliye mwaminifu sana na wa haki, ninakusihi Kristo Mfalme, wewe ambaye ni mwema, ambaye fadhili zako ni za milele, unayetenda ili jina lako litukuzwe, ninakusihi Kristo Mfalme mwema, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ukajidhihirishe na ukaonekane, ukatutenge mbali na dhambi, ukatutenge mbali na uovu, ukatutenge mbali na kila mikono iliyonyoshwa kututenda mabaya. Hiyo mikono ikavunjwe kwenye ulimwengu wa roho. Ninavunja hiyo mikono na ishusha kabisa iliyonyoshwa, maana imeandikwa, panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mikono kututenda mabaya watu wa kanisa. Baba, hiyo mikono iliyonyoshwa ikashushwe, ikashushwe na kulegezwa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavuruga chochote ambacho kuzimu imekusudia kutumia ili kufanya kuleta uharibifu, kutuondolea amani katika familia zetu, magomvi, kwa damu ya mwana kondoo. Kila mifumo ambayo shetani anatumia kukamata maisha yetu na kututesa, kwa damu ya mwana kondoo, hiyo mifumo inaharibiwa kwa jina la Yesu. Hiyo mifumo inaharibiwa, hiyo mifumo inatenguliwa, hiyo mifumo inaondolewa kwa damu ya Yesu. Urithi mbaya tulioyarithi kwa wazazi wetu, ndoa za mitara, kuachika, ujane katika umri mdogo, magonjwa ya kurithi, kutokuolewa, kuzalia nyumbani, hiyo mifumo ikaharibiwe, ikapigwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Magonjwa yasiyopona kwa damu ya mwana kondoo, ninavuruga chochote ambacho kuzimu inatumia, hiyo mifumo inaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kila password ya kipepo juu ya maisha yetu ikafutwe, ikafutwe na kuharibiwa, ikafutwe hiyo password ambazo wanatumia kuingilia kwenye maisha yetu, hiyo password ikafutwe kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, naachilia damu ya Yesu juu ya miili yetu na roho zetu na nafsi zetu. Tunakataa, tutakuwa sadaka za makafara kwenye madhabahu za giza, madhabahu zote za mashetani, sadaka zinazodaiwa huko, ninakataa mimi na nyumba yangu na watu hao wanaonisikiliza, hatutakuwa sadaka za makafara huko, hatutatolewa sadaka kwa ajali na kwa njia yoyote. Ninakataa vifo vya ghafla, ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote cha giza kinatenguliwa na kufutwa, kinatenguliwa na kuondolewa, kinatenguliwa na kuharibiwa, kinatenguliwa kwa damu ya Yesu. Hizo madhabahu zao zinabomolewa na kuharibiwa, njia zao zinakuwa giza na utelezi kwa damu ya mwana kondoo. Hatutanaswa katika mikono yao kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, asimama na damu yako ya thamani, ile damu ya agano jipya. Ninakushukuru kwa ajili ya mwaka 2025 ambao Mungu umetupa, tunaenda kuingia, maana umesema tuyanene yasiyokuwapo kana kwamba yameisha kuwako. Nasi tunaenda katika ulimwengu wa roho, tunakamata katika lango la Januari, lango la Februari, lango la Machi, lango la Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Novemba, Oktoba pamoja na Disemba, miezi yote 12 tunaikamata kwenye ulimwengu wa roho. Tunakamata Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi na Jumapili kwa mwaka mzima. Na achilia damu ya mwana kondoo. Tunakomboa hizo siku, tunakomboa mwaka, tunaweka mikononi mwako Kristo, maana umesema umeuvika mwaka taji ya wema. Baba, katika jina la Yesu, hiyo taji ya wema na fadhili vikawe katika mwaka wetu. Uongoze hatua zetu e Bwana, kila tunapokanyaga uwe pamoja nasi, kila tutakapokuwa Mungu ukatulinde, ukatuepushe na uovu, ukatutetee Bwana. Chochote kilichopangwa kupita hapo hakitafanikiwa kwa damu ya Yesu, hakitafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hakitatokea na wala hakitatupata kwa damu ya mwana kondoo. Baba, neno lako limesema ambalo umetupa siku ya leo sawa sawa na Marko 14:38, umesema ombeni msije mkaingia majaribuni. Mungu, katika jina la Yesu, kila jaribu lililopangwa kutukamata mwaka 2025, kila jaribu lililokusudiwa ninakwenda kinyume nalo, ninasimama na damu ya mwana kondoo. Hakuna jaribu itakalofanikiwa, hakuna jaribu itakalofanikiwa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, neno lako e Bwana linasema tuombe tusiingie majaribuni. Basi Bwana, ninaomba uniepushe na kila aina ya jaribu. Muepushe baba yule na mama yule, muepushe yule kijana wa kike na wa kiume. Baba, katika jina la Yesu, sisi na familia zetu tuepushe na kila aina ya jaribu katika jina la Yesu. Jaribu lililopangwa na adui hii kugusa kwenye biashara zetu, kwenye masomo, kwenye elimu, kwenye ndoa, Baba, kwa watoto, katika jina la Yesu, juu ya wazazi na uchumi wetu, katika jina la Yesu. Ninaomba e Bwana, katika jina la Yesu, ukatuepushe na kila aina ya majaribu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, maana umesema mabaya hayatatupata katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema wewe unayaharibu mabaya yaliyopangwa juu ya mtu. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, vivyo katika jina la Yesu Kristo, kila baya lililopangwa, kila mtego uliotegwa, kila mlango uliofunguliwa ili kupitishia huo uovu, ninaachilia damu ya Yesu Kristo ili hiyo mitego isipate kutunasa kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ndio unayetengwaga mashauri ya waovu. Mungu nakusihi mashauri yao na mikono yao isipate kuyatimiza katika jina la Yesu. Ninakataa kujaribiwa na matakwa yote ya mwanadamu, waganga, wachawi, warozi, mapepo, miungu, wafalme wakuu wa giza kwenye ulimwengu wa roho. Ninakataa kabisa katika jina la Yesu. Kila mpango huo juu ya maisha yangu, juu ya watoto, juu ya kazi, juu ya ndoa, ninauharibu kwa damu ya mwana kondoo. Kwenye afya zetu katika jina la Yesu. Hakuna chochote ambacho shetani ana uhalali nacho juu ya maisha yetu. Tunavikomboa vyote kwa damu ya Yesu, maana alitununua Mungu kwa damu yake akatununua, nasi tunavikomboa kila kicho cha kwetu, biashara zetu, mali zetu, nyumba zetu, vyote vinahamishwa kwa damu ya Yesu. Nayazingira kila kicho cha kwangu na baba huyu na mama yule katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya mwana kondoo tunazingirwa kwa wigo wa Bwana, maana wigo wako e Bwana ndio utakaotulinda. Tunajificha katika jina lako, maana umesema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, tunazingirwa kwa wingo lako e Bwana, kama ambavyo Mungu mtakatifu kulikuwa na wigo juu ya Ayubu mpaka shetani akakwambia ya kwamba hakuchi bure, ni kwa sababu umemzingira kila upande. Mungu ukatuzingire sisi na vitu vya kwetu na familia za kwetu, familia na watoto na kazi na biashara, kila kicho cha kwetu kikazingirwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba neema ya kushinda kila aina ya jaribu lililopangwa, lililokusudiwa kuja juu yangu, juu ya watoto wangu, mume wangu, kwenye kazi, kwenye afya, kwenye biashara. Baba, wewe uliyeshinda kifo na mauti, Baba ukatuwezeshe nasi kushinda mwaka huu 2025 tunaoendea. Kila jaribu, kila baya, kila mtego uliokusudiwa, Mungu ukatuepushe nao, dhidi ya biashara, dhidi ya familia zetu, ndoa zetu, maisha yetu yote kwa ujumla, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12, Mungu mtakatifu, Januari mpaka Disemba hakutakuwa na mabaya juu yangu na juu ya familia yangu, wala mali zangu, wala biashara zetu, katika jina la Yesu Kristo. Vitu vyetu Itakuwa salama. Tunazingirwa kwa wigo wako kila upande, kama ambavyo tutakavyoanza, tulivyoanza 2024 Januari ukatuleta mpaka mwezi wa 12. Baba, tuna uhakika na wewe, maana uliyeianzisha kazi njema mioyoni mwetu utaitimiliza, ndivyo utakavyotimiliza e Bwana na mwaka 2025 katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ndivyo utakavyotimiliza mwaka wetu. Hakuna chochote kibaya kitakachotupata, hakuna baya litakalotugusa. Kila jaribu, kila uovu, kila mpango, mkakati wa kuzimu unaharibiwa kwa moto na kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya hiyo neema 2025. Asante kwa kutupa kuona mwaka. Asante kwa sababu ya miezi. Asante kwa ajili ya wiki. Asante kwa ajili ya siku na masaa. Ukatutoe katika hiyo saa ya kujaribiwa, ukatuokoe nayo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mfalme wa amani, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakusihi utuzingire kila mahali utakapokanyaga, neema ya wokovu ikatufunike katika jina la Yesu. Tutenge na kila uharibifu, tutenge na hao wanaowinda roho zetu kwa damu ya Yesu. Baba, na ikabidhi siku ya leo, tuongoze kila mahali, tuepushe na kila mabaya. Tunaombea wanaosafiri, tunaombea wagonjwa walio mahospitalini, Mungu kawarehemu na kuwaponya. Tunaomba e Bwana, mkono wako wa kuume wa haki yako wenye nguvu ukatushike kila mahali tutakapokuwa siku ya leo. Baba, tunaomba neema ya wokovu katika nchi hii, ikafunike nchi ya Tanzania na ardhi yake, ikatufundishe kuukataa ubaya, mabaya yasitajwe katika malango ya nchi. Tuepushe na ajali, umwagikaji damu, watu kupotea, kuibiwa na kuharibiwa na kuuliwa, kuteswa na kunyanyaswa. Mungu katutenge navyo. Hekima juu ya viongozi uliotupa, wasimame katika zamu zao. Liongoze kanisa lako katika misingi imara, ili kanisa lako likawe ni mahali sahihi pa kukimbilia, lisiwe pango la wanyang'anyi. Waimarishe watumishi wako, wape neema wale uliowaita kwa jina lako, wanene neno lako kwa ujasiri wote, pasipo woga wala mashaka, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa ajili ya siku tunaidhabihu kwako. Mkono wako wa kuume wenye nguvu ukatutunze na kutuhifadhi tangu sasa na hata milele. Tunajinyenyekesha kwako Mfalme, tukikusihi uwe pamoja na sisi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji, ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Nikupe pole kwa ajili ya sauti yangu, niko kwenye huduma, kwa hiyo sauti yangu haiko vizuri kwa sababu ya vyombo. Unakuta wakati mwingine vyombo havikai vizuri, kwa hiyo sauti yangu ni kama vile imepata shida kidogo. Mungu wa mbinguni akubariki. Namba yetu ni 0757 11 16 39. Mungu akutendee mema na siku yako ikawe ni ya heri na kwako kukawe kwema kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Baya na uharibifu usitajwe juu yako na malango yako katika jina la Yesu. Amen.